Habarini ya saizi. Sawa. Okay, kwa majina mimi naitwa Innocent Mwang'onda, ni operation manager wa Tusumuke Group. Hapa mlipo ni mojawapo ya mabanda yetu ambayo sisi kama group tunayo. Mengine hapo Ndachi, mengine yako hapa, mengine yako Mdemu. Hapa tulipo, au kuku ambao mmewashika ni kuku aina ya Tani Bro. Ni kuku ambao ni watagaji, ila pia unaweza kutumia kwa ajili ya nyama. Ni kuku ambao wanaweza kutaga mayai 220 mpaka 250 kwa mwaka. Ndio maana tunaweza tukasema unaweza kutumia kwa ajili ya mayai au kwa ajili ya nyama. Kuku ambao mmewashika wana umri wa mwezi mmoja mpaka leo. Walikuja wakiwa wana siku ya kwanza tarehe 21 mwezi wa 9, leo tarehe 21 mwezi wa 10, kwa hiyo wana mwezi mmoja. Huyu mkubwa ambaye mnamuona hapa ana miezi 4 na ameshaanza kutaga. Na hapa tulipo tuna mayai yake ambayo ameyataga. Ameanza kutaga akiwa na miezi 3 na siku 28. Hii yote ni kwa sababu ya chakula ambacho tunatengeneza sisi wenyewe kama grupu kwa kutumia mashine hii hapa. Hii inaitwa mashine ya pellets. Sasa kwenye kufuga kuna mambo mbalimbali ya kuzingatia. Cha kwanza utaangalia banda lako ukiwa unafuga. Kama ukiwa mfugaji lazima uangalie banda, lazima uangalie mbegu ambayo unaichagua, lazima uangalie pia na vifaa vyako. Mabanda ndo kama yale ambayo tumeyaona kule tumepita. Tuna aina ya kuku hapa ambao ni Tani Blue ambao ni mbegu nzuri kutoka Interchick. Pia hapa tuna vifaa. Hii inaitwa drinker. Ni drinker, ni chombo cha kunyweshea maji. Inaweza kunyweshea kuku wakiwa wadogo mpaka kuku 50. Hii inaitwa feeders. Na yenyewe wakiwa vifaranga wadogo mpaka vifaranga 50. Alafu kuku wanavyokuwa wadogo wanatakiwa wapate nishati. Nishati, kuna njia mbalimbali za kuwapatia nishati. Aidha, kama upo kwenye mazingira ambayo hakuna umeme, unashauriwa utumie gesi bluda au jiko la mkaa kama hili. Hili jiko linaweza likahudumia mpaka vifaranga 100 kwa mara moja. Na ukiweka humu mkaa unafunika na mfuniko wake kama hivi, moto unakaa muda mrefu, kuku wanapata joto. Wanakuwa wamelizunguka hili jiko. Kwa hiyo ni chumba chako wewe utaangalia kwamba una kuku wangapi. Kama ni 200 unahitaji vyungu viwili. Kama upo kwenye mazingira ambayo labda mkaa ni changamoto, unaweza kutumia gesi ambayo ndo kama hii hapa. Hapa tuna hii gesi bluda pamoja na mtungi wa gesi. Hii gesi inakuwa kama hivi tulivyoiweka, unakuwa kuna mahali umeining'iniza, then unafungulia gesi yako pale, unakuwa umeining'iniza kama ni kwenye bluda yako inakaa katikati. Baadaye ukishawasha pale, unakuja unawasha na huku, yani unachukua kama una kile kiwasho cha gesi au labda ni karatasi unawasha kwenye kiberiti, unakaa mbali kidogo, maana unajua gesi ni hatari kidogo. Then unawasha, ikipata moto pap, inashika moto, unaacha kama unashikilia hii nani cha kuwasha chake hiki kama kwa sekunde 20, inabadilika huku rangi, inakuwa nyekundu kabisa. Inakuwa sio moto unayojua wewe, unakuwa tu unaona kama pamebadilika, pamekuwa pekundu, ila ukikaa kwa chini hapo unasikia joto kabisa na kufikia. Kwa hiyo inaitwa gesi buda. Hii ni kubwa, inaweza kuhudumia mpaka vifaranga 1000 kwa mara moja. Sawa? Na utoaji wake wa gesi inatoa robo kilo kwa saa moja. Robo kilo kwa saa hii kwa saa moja, 0.4 kwa saa moja. Kwa hiyo utaangalia, then kuna njia nyingine ya kutumia umeme. Kama upo kwenye mazingira ambayo umeme upo, unaweza kutumia taa za balbu ambazo zinaanzia kuanzia wati 100 mpaka 250 mpaka 350, ambayo taa moja inaweza kuhudumia mpaka kuku 100. Tuko pamoja? Haya. Sasa kwenye ufugaji kuna mambo mbalimbali. Kuku wanavyofika siku ya kwanza, unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Kwenye banda lako lazima utandike, lazima upige dawa cha kwanza. Sawa? Lazima upige dawa. Dawa ambayo tunapiga tunakuwa tunaepuka mambo mbalimbali. Kama kuna wadudu, kama kuna bakteria, tunahakikisha wote wamekufa. Dawa ambayo mara nyingi sana watu ambao wanapenda kuitumia inaitwa Viridi. Hiyo ndio watu wengi wanapenda kutumia, lakini ziko dawa mbalimbali. Mimi nakushauri utumie maranda ya mpunga. Kwa nini? Kwa sababu kuna sababu mbalimbali. Maranda ya mpunga ina punje ndogo ndogo tofauti na maranda ya mbao. Lakini pia maranda ya mbao huwa yanasababisha vumbi kwa kuku ambao mwisho wa siku yanaleta mafua kwa kuku. Kabla siendelea, bali nimkaribishe mwenzangu hapa ajaribu kuelezea mambo machache, afu tutakaribisha maswali baadaye. Karibu kaka.
Habari za saa hizi jamani. Naitwa Christopher Magesa Dioniz, ni mtaalamu wa Tusumuke Group na ndiye CEO. Kwa siku ya leo tulipenda kwamba tujifunze practical, kwa sababu mwenzangu ameshaelezea, Vitu vingi kuhusiana na ufugaji, mimi nafikiria niguse tu pointi za siku za chanjo, kwa sababu tunajua watu wengi wamekuwa wakifuga alafu kuku wanakufa wote bandani wanaisha. Hawa kuku mpaka kufikia hapa tayari wana chanjo 4. Wana siku ya 7 ambapo wamepewa chanjo ya Newcastle. Newcastle ni ile chanjo ya kideri, kwa Kiswahili inaitwa kideri. Siku ya 14 kuna chanjo inaitwa Gumboro. Na siku ya 21 tunarudia chanjo ya Newcastle, na siku ya 28 tunawapa chanjo ya Newcastle. Baada ya hapo tunakaa siku 35 tunawapa chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui tunachoma sindano sehemu hizi za kibawa hapa, tunachoma sindano hapa. Ndui ni ule ugonjwa unakuta kuku ana vidonda sehemu zote za wazi, hiyo ndio inaitwa ndui. Baada ya hapo kuku wako wanakaa wako safe bila shida yoyote. Lakini sisi sasa tukaja na wazo kwamba kama Tusumuke, sisi tunakuja na vitu gani vya kitofauti ambavyo watu tayari walishavizoea. Mtu anafuga kuku miezi 7 mpaka 10 ndiye ampeleke sokoni. Sisi tukaja na ubunifu wa kutengeneza chakula chetu sisi wenyewe ambacho hakitumii dawa. Ndio kama matokeo unavyoona ya huyo kuku alivyokuwa mkubwa. Tunalisha chakula special cha dukani ndani ya wiki 2 hadi 3 hadi 4 kulingana na idadi ya kuku tulionao bandani. Baada ya hapo tunatengeneza chakula chetu sisi wenyewe cha gharama nafuu na matokeo yanakuwa makubwa. Huyu kuku ukimwangalia hapa anakaribia kilo 1. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja uliobaki huyu kuku atakuwa na kilo 2 na gramu 200 mpaka 300 na tayari ana uwezo wa kuingia sokoni kwa bei ya shilingi 10,000. Na gharama za utunzaji wa huyo kuku mpaka miezi miwili kumpeleka sokoni unajikuta umetumia shilingi 5,500 mpaka shilingi 6,000. Na unampeleka sokoni kwa bei ya shilingi 10,000, unajikuta na faida yako ya shilingi 4,000. Lakini pia tukasema anyway, labda sasa tumeamua kuwafuga wewe wa mayai. Huyu kuku anataga yai kila siku, ambapo leo tumekuja kwenye shamba ambalo ni la vifaranga, lakini tuna shamba kubwa ambalo ni la kuku wanaotaga mayai. Huyu kuku anataga yai kila siku. Tukapiga hesabu, tukiwa na kuku wetu 10, tukokota mayai kila siku 8. Kuna mtu ashaikuta barabarani yai limetupwa? Hapana. Unatafuta kijio chako cha chips unakusanya kama hapa. Unaona kuku leo siku ya 4 na ambalo umepasuka, ina maana kama ni kuku mmoja, ina maana wangekuwa 10 tuna mayai 40. Kwa hizo ndani ya siku 4. Yai moja shilingi 300 au 400. Haya kwa sababu tunaona ya kienyeji nauza shilingi 400. Kwa hiyo ukipiga hesabu na mayai yako 40 shilingi 400 400 una shilingi ngapi? Na chakula ulichotumia kutengeneza kama tulivyosema anakula gramu 120. Sio hawa, ni hawa. Hawa wakiwa wadogo, wakiwa na siku ya kwanza hadi siku 30, vifaranga 100 wanakula kilo 3 kwa siku. Wakifikisha mwezi mmoja mpaka miezi 3 kwenda 4 wanakula kilo 5 hadi kilo 8, kwa sababu tayari wameshakuwa wakubwa, wanakula chakula kwa wingi. Wakishafikisha sasa, kama huyo unaambia sasa hivi hawa wanakula gramu 120, na maana kuku 100 wanakula kilo 12 kwa siku. Sasa ukipiga kilo 12 kwa siku, una kuku wako 100 na wanakutagia labda mfano mayai 60, tufanye 40 wote wameenda likizo hawatagi. Wewe kwa siku unakota mayai 40 kwa kuku wako 100 na unakula kilo 12 na umetengeneza wewe chakula ambacho hicho kilo 12 umetumia labda shilingi 6,000 mpaka 7,000, yani chakula ambacho ni special kabisa, kwa sababu ujue kwamba anayekuzia chakula dukani naye anahitaji faida. Kuna yule aliyetengeneza wa kwanza naye ameweka faida yake, kuna yule ambaye pia naye ni muuzaji naye ameweka faida yake, lakini wewe umeenda umechukua material umetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kilo moja ya chakula unayotengeneza wewe umetumia shilingi 300, 400 mpaka 600. Lakini wewe ukienda kununua dukani unakuta kilo moja hiyo hiyo inauzwa shilingi 1,500 mpaka shilingi 2,000. Mfano chakula tunachotengeneza sisi hapa hichi cha pellet, ukienda kwenye maduka wanauza chakula cha mifugo kilo moja wanauza shilingi 2,000. Lakini sisi tukitengeneza ina range shilingi 800 mpaka shilingi 1,000. Kuna jikuta umepunguza gharama kubwa, inakuja kukupatia faida kwenye unapomuuza huyu kuku. Mimi mpaka hapo naomba nisubiri maswali.
Kwa majina naitwa Ibrahim Mwenye Mvua Juma, Ni mkurugenzi wa Dodoma Youth Power Organization, lakini ni kijana, lakini pia ni mnufaika wa mradi huu wa TAT Project ambao umefanyika hapa mkoani Dodoma kwa kushirikiana na kikundi cha Tusumuke Group. Mradi huu tumeanza kupata mafunzo kuanzia siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu 2023, lakini leo hii tumefanikiwa kutembelea mradi wa ufugaji wa kuku ambao unamilikiwa na kikundi cha Tusumuke. Tumeweza kupata mafunzo mbalimbali ya ufugaji wa kuku ikiwemo mafunzo ya uleaji wa vifaranga kuanzia akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa. Tumepata mafunzo ya namna ya kuweza kuwapa kuku chanjo, lakini pia vile vile tumeweza kupata mafunzo ni namna gani ya kuweza kutengeneza chakula mbalimbali kulingana na umri husika ambao kuku walionao kwa wakati huo. Mradi huu umeweza kutunufaisha vijana kuweza kutambua au kupata elimu ya ufugaji huu wa kuku kuanzia awali kuku akiwa mdogo, akiwa na siku moja mpaka atakapoweza kuingia sokoni. Tumeweza kupata mafunzo ya ufugaji wa kuku wa nyama pamoja na kuku wa mayai. Mafunzo haya, lakini mwisho pia kabisa tutafanikiwa kuweza kupatiwa vifaranga kila kikundi kwa ajili ya kwa sasa kuanza kuyafanya mafunzo haya kwa vitendo. Kwa hiyo tuwashukuru sisi kama vijana, shirika hili la IITA kupitia mradi huu wa TAT umeweza kutusaidia vijana kutukuza katika sekta hii ya ufugaji, hasa ufugaji huu wa kuku. Lakini pia vile vile tuwashauri vijana wenzetu kuanza kuchukua hatua, kuingia kinagaubaga katika kuingia moja kwa moja katika sekta hii ya ufugaji wa kuku kwa ajili ya kuweza kuchangia maendeleo ya kiuchumi katika taifa letu, lakini pia itatusaidia moja kwa moja kama vijana kuweza kujikuza kimaendeleo, kuweza kujikuza kiuchumi. Lakini pia mwisho kabisa ni washukuru washiriki wenzangu ambao tumeweza kuungana kuanzia mwanzo mpaka leo hii tumeweza kupatiwa mafunzo. Tuseme tu kwa pamoja kwamba kazi iendelee. Nashukuru sana.
Ninaitwa Salome Mbwana. Mimi kama kijana ninashukuru kwa kuwa nimepokea mafunzo haya. Tumetembea sehemu mbalimbali, tumefanya mafunzo. Kama kijana nimejifunza mambo mengi, nimejifunza namna ya ufugaji, nimejifunza namna ya ulimaji wa mahindi, nimejifunza namna ya ufugaji wa mifugo, sijui vifaranga na kila kitu. Kwa hiyo mimi kama kijana ninachotaka kusema kwamba nimenufaika na vitu vingi. Kwanza kutokea hapa na mimi pia ninaenda kufuga. Kutokea hapa nitaenda kufundisha wengine. Ninachotaka kuambia kwamba vijana wenzangu tujitahidi sana kufanya kazi, tujitahidi kufanyia kazi kile ambacho tumekipata katika mafunzo haya tuliyoyapata. Asanteni.
Kwa jina naitwa Fredrick Alphonse Doto, ni skauti Dodoma mjini. Mafunzo haya ya ufugaji wa kuku nimeyapokea na ninafanyia kazi, ni mazuri kwa vijana. Pia nawashauri vijana wenzetu tusikae sana mitaani, tujibweteke majumbani. Tupata fursa kama hizi tuchangamkie na tufanyie kazi. Asanteni sana.
Naitwa Daniel Masingija, natokea Dodoma, taasisi moja inaitwa The Young World Feeders. Kwenye haya mafunzo nimeweza kupata vitu vingi, kwa sababu ni moja ya sehemu ya kuweza kuwatengenezea mazingira vijana ya kujiajiri, ya kujiongezea vipato vyao kwenye familia zao au kipato cha wao wenyewe binafsi. Kitu ambacho mimi ningependa kuzidi kuzungumza kwa vijana ni kwamba tuendelee kujitoa pale ambapo tunapokutana na fursa kama hizi zenye nia njema kwa vijana. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi ili kusudi tuweze kufikia lengo la kwamba kila kijana aweze kujitegemea na awe na maisha yake bora na maendeleo yake kwa ujumla.